Ahadi ya uadilifu kwa viongozi wa umma.
Kwa kuzingatia misingi ya maadili iliyoainishwa katika ibara ya 132 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 na masharti ya Sheria ya Maadili ya Viongozi wa Umma ya mwaka 1995 ambayo yanamtaka kila kiongozi wa umma kuzingatia viwango vya juu vya maadili ili kukuza utu, uwazi, uadilifu, uwajibikaji na kuimarisha imani ya wananchi kuhusu utendaji wa viongozi wa umma. Mimi Ashatu Kachwamba Kijaji ninauahidi umma kwamba nitakuwa mzalendo na mtii wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nitakuwa mwadilifu na mfano wa watumishi wa umma, watumishi wa Bunge, watumishi wa mahakama na watu wengine katika kukuza na kusimamia maadili. Sitatumia cheo changu kwa maslahi binafsi au ya familia yangu, ndugu zangu au marafiki zangu au mtu mwingine. Nitalinda na kutumia rasilimali za umma kwa maslahi ya umma. Nitatekeleza majukumu yangu na kufanya maamuzi kwa kuzingatia katiba, sheria, kanuni, taratibu, miongozo, mila na desturi za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sitatenda kitendo chochote cha rushwa. Sitaomba, kutoa au kupokea zawadi au fadhila isipokuwa kwa mujibu wa taratibu zilizowekwa na sheria. Sitatoa shinikizo linalokiuka sheria, kanuni, taratibu na miongozo katika utendaji kazi za umma. Sitatoa siri ambazo nitazipata au kuzijua katika utumishi wangu isipokuwa kama sheria itaelekeza vinginevyo. Nitatekeleza majukumu yangu kwa kuepusha mgongano wa maslahi wa aina yoyote na mara zote nitatoa uamuzi kwa kuzingatia katiba na sheria. Nitatoa huduma bora kwa usawa kwa watu wote bila kujali misingi ya dini, siasa, kabila, udugu, utaifa, ukanda, jinsia au hali ya mtu. Na nitazingatia na kulinda heshima ya nafasi yangu ya uongozi wa umma ninapokuwa kazini, nje ya mahali pa kazi na hata nitakapostaafu au kuacha kazi.
Tamko.
Ninakiri kwamba nimeisoma hati hii ya ahadi ya uadilifu kabla ya kuweka saini. Ninakubali na kutambua kwamba masharti yaliyomo katika hati hii ni ya kimaadili na kisheria na ninawajibika kuyatekeleza. Ninaelewa kwamba kuvunja masharti hayo ni ukiukwaji wa maadili yaliyowekwa kwa mujibu wa sheria ya maadili ya viongozi wa umma na sheria za nchi, na hatua za kisheria zinaweza kuchukuliwa dhidi yangu iwapo nitakiuka masharti hayo.
Nawashukuruni, asanteni sana, mkae halafu muweke sahihi.
Mheshimiwa Rais, wakati viongozi walioapa hivi punde wakiwa wanaendelea kuweka saini katika viapo vya maadili, kwa ridhaa yako naomba nimkaribishe Mheshimiwa Profesa Ibrahim Juma, Jaji Mkuu wa Tanzania, ili aweze kutoa neno dogo la utangulizi. Mheshimiwa Jaji, karibu.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Isdor Mpango, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu, Mbunge, Mheshimiwa Job Yustino Ndugai, Spika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Katibu Mkuu Kiongozi Ndugu Hussein Athman Katanga, Kaimu Jaji Mfawidhi Kanda ya Dodoma, Mheshimiwa Jaji Mwangesi, waheshimiwa mawaziri, naibu mawaziri, makatibu wakuu, mtendaji mkuu wa mahakama, msajili mkuu wa mahakama, waheshimiwa viongozi wa vyombo vya ulinzi na usalama. Natumia nafasi ya kwanza kabisa, Mheshimiwa Rais, kukushukuru wewe kwa kunialika mimi kwa niaba ya mahakama kushuhudia viapo vya leo, viongozi ambao tumewapata leo, mawaziri pamoja na mwanasheria mkuu wa serikali. Napenda nitumie nafasi ya pili kwa niaba yangu pia vile vile kwa niaba ya mahakama kuwapongeza viongozi kwa kupewa imani kubwa na Mheshimiwa Rais Kwamba mtaweza kusimamia ustawi wa wananchi. Mawaziri wa wizara zote ambazo mmeapishwa leo ni muhimu sana kwa taifa, vile vile ni muhimu sana kwa mahakama ya Tanzania. Ulinzi ni muhimu kwa Tanzania, ni muhimu kwa mahakama. Mawasiliano na teknolojia ni muhimu, nishati ni muhimu, ujenzi na uchukuzi ni muhimu kwa mahakama, vile vile kwa Tanzania. Pongezi za kipekee napenda nitoe kwa waziri wa TEHAMA ambaye sisi mahakama tunamtegemea sana kutusaidia kuingia katika karne ya 21, karne ambayo Mheshimiwa Rais umewahi kusema inasukumwa na mapinduzi ya nne ya viwanda. Sisi mahakama tunategemea mkongo wa taifa utaendelea kuunganishwa na mahakama zetu, gharama za internet zitashuka, kwa sababu hiyo ndio barabara iliyobaki ya kufika katika hayo mapinduzi ya nne ya viwanda. Pengine nimalizie kwa kumzungumzia Dr. Eliezer Mbuki Feleshi ambaye nimefanya naye kazi tangu tarehe 4 Juni mwaka 2018 hadi leo alipopata kiapo cha kuwa mwanasheria mkuu wa serikali. Kwa mujibu wa ibara ya 109 ibara ndogo ya pili, huyu alikuwa ni msaidizi maalum, katiba inatumia lugha hiyo, msaidizi maalum wa jaji mkuu ambaye anasimamia uendeshaji wa mahakama kuu na mahakama ambazo ziko chini ya mahakama kuu ambazo zinabeba 80% ya mashauri yote ambayo yanasikilizwa katika mahakama za Tanzania. Napenda kuchukua nafasi hii kumwelezea ni mtu aina gani. Kwanza ni mtiifu sana kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, vile vile ni mtiifu sana kwako Mheshimiwa Rais. Mara baada alipopata wito wa kuhudhuria kikao cha leo, alikuwa hajui hafla hii inahusu nini. Kitu cha kwanza alichomuuliza msaidizi wako, je, jaji mkuu anafahamu nimeitwa na Mheshimiwa Rais? Alipohakikishiwa hivyo, baadaye alinipigia simu na kuniuliza kuna nini, na mimi sikuwa najibu kwa sababu Mheshimiwa Rais ulichoniambia ni kwamba unaona atakusaidia kwa kazi maalum ambayo leo ndo tumegundua hiyo kazi maalum ni kazi ya aina gani. Nilichomjibu Mheshimiwa Feleshi ni kwamba pengine Dodoma kuna shughuli za census ambazo Mheshimiwa mkuu wa mkoa ametangaza, pengine unaenda kuhesabiwa, na ndio maana amefika leo na nadhani amehesabiwa kwa kiapo. Vile vile ningependa kumzungumzia Dr. Feleshi ni mtu wa aina gani. Yeye ni mtu wa maboresho. Anapenda sana sana TEHAMA na anaitumia kikamilifu katika kusimamia mahakama ambazo zimetapakaa nchi nzima, kwa sababu bila TEHAMA usimamizi wa mahakama ungekuwa ni mgumu sana sana. Kwa hiyo anasimamia kila siku, chai yake asubuhi ni kuangalia mashauri mangapi yamesajiliwa, mashauri mangapi yametolewa hukumu, mlundikano wa mahakama uko katika hali gani, mahakama ipi imebeba mzigo zaidi katika mahakama. Kwa hiyo unaweza kumuona ni mtu ambaye ni mfuatiliaji, lakini ni mfuatiliaji kwa kutumia teknolojia. Vile vile yeye ametajwa kwamba anawasaidia sana watumishi wa chini, ana uwezo wa kutambua talents na kuzijenga na kuziendeleza. Naamini ataweza kusaidia sana katika nafasi yake ya mwanasheria mkuu wa serikali. Ni mwadilifu sana. Alikuwa ni mwenyekiti wa kamati ya maadili ya maafisa wa mahakama, ameifanya vizuri kwenye swala la uadilifu, sina shaka naye. Ni mtu anayependa matokeo na siku zote huwa analeta mrejesho. Kwa hiyo tegemeeni, ni mtu ambaye ni mfuatiliaji sana na ni mtu ambaye atapenda kuleta marejesho siku zote kwako Mheshimiwa Rais. Huyu ndiye Dr. Feleshi ambaye tumefanya naye kazi na wakabidhi muweze kumtumia. Ikifika wakati wa kumrudisha tuko tayari kumpokea. Mheshimiwa Rais, nashukuru sana.
Asante sana Mheshimiwa Jaji Mkuu. Mheshimiwa Rais, kwa ridhaa yako naomba sasa nimkaribishe Mheshimiwa Job Ndugai, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ili naye aweze kutoa neno dogo. Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Makamu wa Rais, Mheshimiwa Waziri Mkuu, Mheshimiwa Jaji Mkuu, Katibu Mkuu Kiongozi, Waheshimiwa majaji tulioko hapa, viongozi wa vyombo vya ulinzi na usalama, ndugu zangu wote tulioko hapa, na kipekee Watanzania wenzetu ambao mmepata heshima ya kutumika katika nafasi mbalimbali. Bwana Yesu asifiwe. Assalamu alaikum. Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais, kwa niaba ya Bunge nitoe shukrani sana nyingi kwa teuzi ulizozifanya kwa ndugu zetu walioko hapa mbele watano ambao wote ni wabunge. Ni heshima kubwa kwamba kutoka katika miongoni mwa kundi la wabunge sisi tumepewa portfolio mbalimbali za kuziangalia. Mheshimiwa Rais, pale bungeni pale ni kama chuo. Pale huwa tunaona watu wakipanda wanatoka mle mle, na tunaona wengine wakiteremka mle mle, na ukikaa miaka mingi zaidi utawaona wengi wakipanda na kushuka na wengine wakipotea kabisa kwenye. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba mmepata imani ya Mheshimiwa Rais ya kumsaidia. Hilo ndio kubwa kuliko yote. Mheshimiwa Jaji Feleshi, karibu bungeni, karibu kwenye siasa, karibu sana. Profesa yeye mzoefu, tuko naye siku zote, ni mtu mwema sana, mtu mkarimu, msikivu. Hongera na pole, maana wizara uliopewa nzito kweli kweli, na ndio inachukua sehemu kubwa ya bajeti ya serikali, lakini tutakusaidia pale bungeni, tuko pamoja. Mheshimiwa Stergomena Tax, umepewa kile kibubu ambacho sasa ndio nyeti kabisa cha ulinzi. Mungu akutangulie. Ni imani kubwa sana ya Mheshimiwa Rais kuwa mwanamke wa kwanza, kama sikosei, kuwa waziri wa ulinzi. Umeaminika sana, lakini tunakuaminia na karibu pia bungeni. Mheshimiwa Shatu, kwenye teknolojia ya habari, dunia ya sasa iko hapo kwako. Utusaidie sana wote kabisa. Kama alivyosema Mheshimiwa Jaji Mkuu, mabadiliko makubwa ya teknolojia ni muhimu sana katika maendeleo ya nchi na hata katika kupunguza gharama za uendeshaji wa serikali. Yako maeneo ya improvement mengi. Kitazama kama vile mfano tu mabaraza ya madiwani yaliyotapakaa nchi nzima, jinsi ambavyo yanatumia makabrasha kwa makabrasha kwa makabrasha ya makaratasi. Tukiweza kuingia kwenye tehama, tuta cut down cost kwa kiwango kikubwa sana. Lakini pia hata idadi ya vikao vya madiwani vinaweza vikapungua kwa kiasi fulani, na vikao vingine vingi kama tehama itakuwa employed vizuri. Na katika maeneo mbalimbali ya utumishi na utoaji huduma unakuwa bora zaidi, inapunguza rushwa kwa sababu mteja na mtoa huduma hawalazimiki kukutana uso kwa uso, na ni rahisi kwa kiongozi kufuatilia kuona kwa nini kuna kazi, kama alivyokuwa anaeleza Mheshimiwa Jaji, watu wameloji kuomba kitu fulani wakati fulani, kwa nini mpaka sasa hivi kuna clog mambo haya, kwa nini, wapi kumekwama nini? Kwa ni rahisi kujua mzembe yuko mahali fulani na ni rahisi kunyofoa. Niliona leo kwa dakika mbili tatu, Mheshimiwa Rais, nizungumzie zaidi kwenye eneo la Mheshimiwa January Makamba la nishati.
Hili ni eneo la kipekee na nyeti sana. Tunakutakia kila la heri Mheshimiwa Januari. Uliwahi kuwa mwenyekiti wa kamati ya nishati nyuma kabla hujawa waziri. Sekta hii unaifahamu vizuri sana na ulifanya kazi nzuri sana ukiwa mwenyekiti wa kamati ile. Ukiwa pale bungeni na ukapata nafasi ya kutumikia kwenye kamati fulani na ukahudhuria vikao vyake vizuri, unatendi kuifahamu wizara vizuri sana. Ulifanya kazi hiyo na hakika bado na kumbukumbu kubwa za sekta ile. Wakati ule ulipokuwa ukishughulika na mpaka sasa, tulijikuta tuko kwenye madeni makubwa sana na mikataba ya ajabu sana ya eneo la nishati. Tunatoka huko, serikali imejitahidi sana, endelea kututoa huko, kututoa huko, kututoa huko. Tuwe na mikataba bora ya nishati, hasa nishati ya umeme. Tuna matatizo makubwa sana kwenye petroli, nishati ya petroli na dizeli na jamii zake zote. Ni matarajio yetu kwamba utaenda kuliangalia hilo pia, na bei ya petroli basi isipande kama inavyokwenda. Tuangalie mbinu mbadala, nini tunaweza kufanya tukawa na stability kwenye eneo hilo. Lakini nishati ya umeme, kuna wakati kule Kongwa umeme unakatika mara 30 kwa siku moja au zaidi. Yaani ni kitu cha kawaida umeme kukatika. Sasa lazima tutoke huko, lazima tutoke huko, na jukumu hili ni la kwako pia, na hatuwezi kuwa na maendeleo bila nishati. Kwa hiyo maana yake Stiegler's Gorge lazima imalizike kwa wakati wake. Eneo la gesi ni eneo ambalo hapa katikati hatukulipa heshima yake, na ni chanzo kikubwa sana cha utajiri. Lazima eneo la gesi liende likafanyiwe kazi vizuri sana, lipate heshima yake na nchi ipate mapato ya kutosha. Ziko nchi zinaendeshwa kwa uchumi wa gesi peke yake na tunazifahamu. Kwa hiyo tujitahidi sana katika eneo hilo. Mwisho, katika eneo lako, sio kama nimetaja yote, lakini ni Liganga Mchuchuma. Ni moyo wa uchumi wa nchi. Liganga Mchuchuma imezungumzwa sana huko nyuma. Hebu tukazalishe umeme pale. Hebu tukatoe ile chuma ile iliyoko pale, nchi hii tuweze kutoka kiuchumi. Tukifanikiwa Liganga Mchuchuma, tutafika mbali sana. Kwa hiyo umepewa jukumu kubwa la kufanya kazi masaa 24. Ni wewe ambaye ukifanya kazi vizuri unatutoa hapa tulipo. Nikutakie kila laheri, niwatakie kila laheri nyote. Mwenyezi Mungu awatangulie. Mheshimiwa Rais, nakushukuru kwa nafasi. Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Job Ndugai, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais, kwa ridhaa yako tena sasa naomba nimkaribishe Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Kassim Majaliwa, ili naye aweze kutoa neno kwa hadhira hii. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tafadhali karibu.
Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango, Makamu wa Rais, Mheshimiwa Job Ndugai, Spika wetu wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Profesa Ibrahim, Jaji Mkuu Tanzania, Mheshimiwa Balozi Katanga, Katibu Mkuu Kiongozi, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, waheshimiwa mawaziri, viongozi wote wa serikali mlioko hapa, viongozi wenzangu ambao mmeapishwa leo, familia ambazo ziko hapa. Mheshimiwa Rais, nashukuru kwa kupata nafasi hii. Kwanza nikupongeze wewe kwa kuendelea kuijenga serikali ambayo unataka iwe, na mbili niwapongeze Waheshimiwa mawaziri mlio hapa muda mfupi uliopita, mwanasheria mkuu wa serikali, na kwa ujumla mambo mengi yamezungumzwa na wenzangu walionitangulia, lakini nami pia nitumie nafasi hii kukaribisha mwanasheria mkuu wa serikali. Kama ambavyo Mheshimiwa Spika alivyosema kwamba wote nyie ni wabunge. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwanasheria Mkuu wa Serikali, tutakuwa wote bungeni. Tunalo jukumu kubwa la kufanya kazi kwa pamoja na chombo chetu cha bunge. Zaidi ya majukumu yako ulionayo kama mwanasheria mkuu wa serikali, bunge linatupa majukumu mengi, bunge linatushauri mambo mengi, lakini pia mengi ni ya kisheria sheria, na wewe ndo hasa uko kwenye dawati hilo, ikiwemo na maazimio yote ya bunge. Mengine yanahitaji kuwa na mikataba. Mikataba hii inahitaji kupitiwa kwa haraka, kwa uhakika, ili ifanyiwe maamuzi, tuweze kutekeleza ushauri na maagizo wakati mwingine ya bunge, ili serikali iweze kufanya kazi yake vizuri. Waheshimiwa mawaziri wenzangu, karibuni, tumewapokea kwa mikono miwili. Tutakuwa ndani ya bunge, lakini pia tunafanya kazi ndani ya serikali kupokea maelekezo ya kiongozi mkuu wa nchi Mheshimiwa Rais, lakini tuna jukumu la kutekeleza maelekezo ya Chama cha Mapinduzi, chama kilichounda serikali hii, la kutekeleza yale yote. Kila wizara ina majukumu yake. Naamini tutafanya kazi pamoja, na lengo kuu ni kukamilisha yale maelekezo ya chama ili serikali iweze kutoa huduma kwa wananchi. Naamini tutakaa pamoja kuweza kufanya mapitio ya maeneo mengine, lakini katika kipindi hiki ni wasihi pale ambako mtakabidhiwa majukumu na wale waliowatangulia, mtaendelea kuzisoma na kuzielewa vizuri wizara zenu ili tuweze kufanya kazi kwa weledi. Muhimu zaidi, twende tukawatumikie wananchi kwenye maeneo yao. Kila mmoja analo jukumu kwa wananchi. Hayo ndio matakwa ya Mheshimiwa Rais, kuona kuwa shughuli za serikali zinatekelezwa na Watanzania wanahudumiwa. Sisi kama wasaidizi tunalo jukumu kubwa la kujifunza mwelekeo na matakwa ya Mheshimiwa Rais kwenye eneo ambalo tumo, ili kila mmoja aweze kuwajibika kikamilifu. Mheshimiwa Rais, najua nao muda wa kukutana na mawaziri wenzangu wote hao kwa pamoja na mwanasheria mkuu kupitia baraza letu la mawaziri la kazi, kupeana msisitizo na maelekezo yote ambayo tutayatoa. Niendelee kuahidi kwa niaba yao na wale wote ambao wako hapa, tutaendelea kuwajibika ipasavyo kwa weledi na kwa uaminifu mkubwa ili kuhakikisha kwamba serikali yako inatoa huduma, inatekeleza malengo yako na kuwafikia Watanzania popote walipo. Mheshimiwa Rais, asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Kassim Majaliwa. Mheshimiwa Rais, kwa ridhaa yako tena naomba nimkaribishe Mheshimiwa Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Philip Mpango, ili naye aweze kutoa neno katika hadhira hii na baadaye yeye aweze kukaribisha ili uweze kuongea na hadhira hii. Asante Mheshimiwa Makamu wa Rais, karibu.
Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Waziri Mkuu, Mheshimiwa Spika na mbunge maarufu wa Kongwa, nafikiri ni wa kudumu sasa, Mheshimiwa Jaji Mkuu, Mheshimiwa Balozi, Katibu Mkuu Kiongozi, Waheshimiwa mawaziri wote pamoja na wale mliohapa sasa hivi, waheshimiwa wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, makatibu wakuu na waheshimiwa viongozi wote na wageni wote mlioalikwa kama mimi. Mheshimiwa Rais, kwanza naomba kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa nafasi hii, lakini kushukuru wewe kwa kunialika Kushuhudia viapo hivi muhimu sana kwa taifa, na nianze kuwapongeza wote walioapa. La kwangu la kwanza, msimwangushe Mheshimiwa Rais aliyewateua. Ni imani kubwa kwenu, lakini ni imani kwa Watanzania. Wanatarajia makubwa sana kutoka kwenu katika nafasi ambazo mmeapa kutumikia. Mkachape kazi, mkashirikiane vema na watendaji na wadau katika sekta ambazo mmetumwa kumsaidia Mheshimiwa Rais. Kama viongozi wengine walivyosema, matarajio ya wananchi wetu ni makubwa sana na yameelezwa vizuri kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo nikisema kwa Kiha, please go and make a difference, na iwe ni positive difference katika maeneo yenu. Umuone Mheshimiwa Rais kama vile ambavyo kocha anaangalia timu yake inavyocheza, na kila wakati anaitazama kama kweli inacheza na itakwenda kufunga magoli kupata ushindi, ushindi wa Watanzania. Kwa mkashirikiane na hao wote mnaowakuta ili matarajio ya Mheshimiwa Rais na matarajio makubwa ya wananchi wa Tanzania yaweze kutimia. Mheshimiwa Makamba, wewe sio mgeni katika baraza wala sio mgeni katika sekta kama Mheshimiwa Spika alivyosema. Ukasimamie miradi yetu mikubwa isikwame hata kidogo. Unaifahamu vizuri. Umeme vijijini ni kilio kweli kweli. Lakini nikuombe sana utupe jicho kali sana kwa watendaji wako wa TANESCO. Lakini vile vile nikusihi pia uangalie na maeneo ya nchi yetu ambayo gridi ya umeme haijafika. Hao nao ni Watanzania, tusiwape nafasi ya kulalamika. Mheshimiwa Mbarawa, nawe ni veteran, kawasimamie makandarasi na TANROADS, lakini pia huko kwenye usafiri wa majini, miradi tuliyoahidi, meli zile ambazo Mheshimiwa Rais anatoa fedha, uhakikishe inakwenda, tusiangushe matumaini makubwa ya Watanzania. Mheshimiwa Stergomena, na wewe sio mgeni serikalini, umetuinua sana katika kazi yako nzuri kule SADC. Mimi nina hakika utafanya kazi vizuri na chombo hiki nyeti sana, lakini hapo utahitaji sana masikio kwa vyombo hivi. Wanajeshi hawa ni wapole sana lakini uende nao kwa busara, uende nao kwa busara. Mheshimiwa Mwanasheria Mkuu wa Serikali, yamekwisha kusemwa mengi, lakini na wewe unaifahamu serikali. Tuna changamoto nyingi sana ambazo tunazitarajia kwamba wewe kama mshauri mkuu wa serikali basi utatusaidia kuogopa kukwepa, samahani, utatusaidia sana kukwepa matatizo mengi ambayo tumekuwa nayo kwenye mikataba mbalimbali, lakini pia kutetea serikali kwenye hoja zote za kisheria pale bungeni. Hatuna wasiwasi na umahiri wako, tunajua utaifanya vyema. Mheshimiwa Rais, nafikiri nimesema mengi na hasa baada ya viongozi wengi hapa kusema, na kushukuru sana kwa nafasi hii. Asante sana. Samahani Mheshimiwa Rais.
Kwa heshima na taadhima, niliombwa pia nifanye kazi ya kukuomba sasa uzungumze na viongozi hawa na kupitia hadhara hii pia uweze kuzungumza na taifa zima. Karibu sana Mheshimiwa Rais.
Kuna mushkil kidogo, unafanya adjustments. Kwa hiyo haya ni mabadiliko ya kawaida. Nimeamua kufanya mabadiliko, lakini nimeanza mabadiliko kwenye muundo wa wizara mbili, iliyokuwa Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, sasa inabaki kuwa Sanaa, Utamaduni na Michezo. Na nimechukua habari nimeipeleka kwenye iliyokuwa mawasiliano ya habari. Nimefanya hivyo kwa sababu kwanza ni kuifanya Wizara ya Habari, Mawasiliano, Teknolojia ya Habari kutimia. Ile maneno habari, habari, habari yote yako huko. Na nadhani ikikaa hivi watafanya vizuri zaidi. Lakini pia kilikuwa na kilio cha muda mrefu cha wale watu wa sekta ya habari kwamba wangependa iwe hivyo. Lakini la pili ni kutoa msukumo mkubwa kwa Wizara ya Sanaa, Utamaduni na Michezo, kwa sababu ilikuwa inamezwa na habari, ndiyo iko juu zaidi. Sanaa, utamaduni, michezo walikuwa wanajitahidi, lakini nimeona niiachie ionekane kwa uwazi zaidi, kwa sababu sanaa, utamaduni ni michezo ni ajira kwa vijana wetu wengi sana, lakini pia ni utalii, lakini pia kwenye hiyo kuna kukuza jina la nchi pia. Juzi nilipokuwa nikizungumza na vijana wetu wale walioshinda mashindano yale ya East Africa, niliwaambia michezo inakuza jina la nchi, na nikawapa majina ya wachezaji kadhaa ambao ukiwataja mtu moja kwa moja anajua hiyo ni nchi fulani. Kwa hiyo niliona nitoe msukumo huo kwa wizara mbili hizi, na ni matumaini yangu kwamba waliokabidhiwa watakwenda kufanya kazi zinazotarajiwa. Lakini katika mabadiliko haya nimeamua kuvunja sijui mithi sijui tabu ya muda mrefu ya kwamba Wizara ya Ulinzi lazima akae mwanamume mwenye misuli yake. Lakini kazi ya waziri kwenye wizara ile si kupiga mzinga wala kubeba bunduki. Ni mainly coordination, kusimamia sera na utawala wa wizara. Nikaamua dada yetu Stergomena Tax nimpeleke huko. Na nimempeleka huko si kwa sababu tu ya kuvunja hiyo mila, lakini kwa sababu ya upeo wake mkubwa alioupata akiwa SADC. Kipindi chote tukienda SADC alikuwa anasimamia vyema mambo yote ya usalama ndani ya region, na alikuwa pia na upeo mkubwa katika maeneo ya East Africa. Kwa hiyo kwa uzoefu alioupata hasa kwenye sekta ya ulinzi regionally, atakwenda kutusaidia huko. Yeye anajua vyema askari wetu walioko Mozambiki, Anawajua walioko DRC Congo, kwa nini wako huko, mifumo yao, wanavyobadilika, haki zao na mambo yote anayajua, na nimehisi atamsaidia vizuri CDF katika upande huo. Lakini pia nimeamua kufanya mabadiliko ya watu watakaoziongoza hizo wizara. Kama ilivyosema, ulinzi ni ndugu yetu Stergomena, lakini habari Aishatu, habari mawasiliano na teknolojia ya habari imesemwa hapa ni wizara nzito kidogo, ingawa utekelezaji wa mambo yake ulikuwa unachukuliwa kwa wepesi sana, lakini ni wizara nzito sana. Kwa hiyo naomba jipange vizuri, kafanye kazi huko. Januari yamesemwa hapa, nishati sio mgeni, unayajua vile vile. Mbarawa, hii sekta unaijua vizuri. Kwa hiyo ni matumaini yangu kwamba mtakwenda kufanya vizuri. Uteuzi wenu hauna maana kwamba nyinyi ni wazuri kuliko wote walokuweko. Hapana, uzuri wenu utaonekana katika utekelezaji wa majukumu yenu, kwa sababu hata tuliowachagua mwanzo walikuwa wazuri pia. Kwa hiyo mtakavyotekeleza ndivyo uzuri wenu utakavyoonekana. Kwangu mimi ninachotaka kuona ni matokeo, results. Sitaki kuona kwenye TV tu mnafanya hili mnafanya hili. Nataka results kwa wananchi. Tuko hapa kuwatumikia wananchi. Kwa hiyo muende mkaanze kwa kasi pale wenzenu walipoachia. Ukiona kuna haja ya kufanya marekebisho katika mambo utakayoyakuta, tuandikie viongozi, tupo, tutajadili, tutakuelekeza vipi uende. Lakini msiwe na woga wa kufanya marekebisho, fanyeni. Nataka muende kwa haraka, muende kwa haraka, hasa hizo sekta tatu. Muende kwa haraka sana, kwa sababu muda hautusubiri. Nataka nione results. Na naposema nataka kuona results, sio kwa nyie wapya tu, hata wa zamani na wenyewe nataka mjipange upya, tuone tunafanya nini, tunatoa huduma gani kwa wananchi. Katika kipindi cha miezi 6 cha urais wangu, nilijaribu kuwa mkimya na mtulivu, na nikawa nasoma wizara zote zinavyoendeshwa na mawaziri wangu, manaibu, makatibu wakuu na manaibu wao, jinsi wanavyokwenda na hizo wizara. Kuna mambo mengi ya kurekebisha. Lakini katika kipindi hikyo pia hao hao niliowataja, mawaziri, manaibu, makatibu wakuu, manaibu, walinisoma mimi pia, wakati mimi nawasoma wao na wao walikuwa wananisoma mimi. Na kama nilivyosema, kati yao walichukulia ukimya na utulivu wangu kama udhaifu, na wakaanza kufanya yanayowapendeza. Lakini wengine walichukulia ukimya na utulivu wangu kama ni njia ya wao kufanya kazi na kuonesha kwamba wanaweza kufanya kazi. Lakini nataka niwaambie, kipindi cha miezi 6 nilikuwa najifunza. Nilikuwa makamu wa rais, nilikuwa na nyinyi, lakini sikuwa na fursa ya ndani ya kujifunza utendaji wa ndani ya mawizara. So nilikuwa najifunza na nimeona sasa vipi na kwenda na nyie. Katika uongozi kuna mbinu nyingi, na tulivyokuwa tunafundishwa mambo ya uongozi, tulifundishwa kuna style ya carrot, kuna style ya stick. Kwa hiyo unaweza ukatumia moja katika hizo au zote kwa pamoja. Nami nimejichagulia njia yangu. Nataka niwaambie kwamba tunapoendelea huko, serikali yetu itaendeshwa kwa matendo makali na sio maneno makali. Matendo makali na sio maneno makali. Na naposema matendo makali, wala sio kupigana mikwaju au mijeledi, ni kwenda kwa wananchi na kutoa huduma inayotakiwa, kila mtu kufanya wajibu wake. Msinitegemee kwa maumbile yangu haya, Pengine na malezi yangu kukaa hapa nianze kufoka weye wa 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 wa, na hisi si heshima. Na kwa sababu nafanya kazi na watu wazima wanaojua jema na baya ni lipi. Kwa hiyo ni imani yangu kwamba tunapozungumza tunaelewana na kila mtu anajua afanye nini kwenye wajibu wake. Kwa msitegemee nitaanza kufoka ovyo ovyo, kufokea watu wazima wenzangu. Nitafoka kwa kalamu. Kama nilivyosema, katika kipindi cha miezi 6 hichi kuna watu walichukulia hii serikali poa, serikali cool, kwa hiyo watu wakafanya wanayoyataka. Leo hii nimeapisha mawaziri 4 na mwanasheria mmoja. Na najua kwamba wizara moja katika wizara ambazo nimezipangua portfolio ilitakiwa uongozi wake uweko hapa, uwape upya, kwa sababu sio wizara ile ambayo waliapia nyuma. Lakini kama nilivyosema hapa nilipofika nimeweka koma, sikuweka full stop. Adjustment hizi zinaendelea. Kwa hiyo tutakavyoendelea, wizara hii nayo tutaifanyia marekebisho, nao watakuja kuwapa mbele yenu. Kwa hiyo niseme tu kwamba mabadiliko haya, matengenezo haya, marekebisho haya, kutokana na jinsi nilivyoona utendaji wa mawaziri wangu na viongozi wengine kwenye mawizara, bado yatakuwa yanaendelea. Baada ya kusema hayo, niwaombe sasa mlio hapa na wengine wote mlioko hapa, tukafanye kazi zetu kwa umahiri mkubwa katika maeneo yetu. Lengo ni kutoa huduma zinazostahiki na zinazostahili kwa wananchi na si vinginevyo. Nizungumzie kidogo kwa sababu nimepata jukwaa leo, suala la wamachinga. Najua kwamba serikali tumetoa fursa kubwa kwa ndugu zetu hawa kufanya biashara zao kama njia moja ya ajira kwao. Kila mtu akiwa anafanya kitu chake cha kumpatia mkate wake wa kila siku, serikali inapungukiwa na mzigo. Na watu hawa wamekuwa wakifanya kazi katika maeneo tofauti tofauti. Wakuu wa mikoa wanawapanga, wakuu wa wilaya wanawapanga, lakini pia kumekuwa na laxity, watu wamepumzika kiasi ambacho watu hawa sasa wameenea kila pahali, kila pahali, mpaka kwenye maduka wao wanaziba, maduka hayauzi, wanauza wao mbele. Mpaka sasa wenye maduka baadhi yao wamepata na wenyewe mtindo wa kutoa bidhaa ndani na kuwapa wamachinga kuuza, kwa sababu watu hawaingii ndani. Lakini tendo hili linatukosesha kodi, kwa sababu machinga halipi kodi, lakini mwenye duka anatakiwa kulipa kodi. Kwa hiyo wito wangu kupitia jukwaa hili, ingawa hapa sio pahali pake, kwa wakuu wa mikoa kuchukua hatua za kuwapanga vyema. Na naposema kuchukua hatua za kuwapanga vyema, sitaki kuona yale ninayoyaona kwenye TV. Ngumi, kupigana, kufukuzana, kuchafuliana, vitu kumwagwa. Mnaweza mkachukua hatua vizuri na kuwapanga vyema bila kuudhi wenye maduka, bila kuudhi wa machinga, na mambo maisha yakaendelea. Kwa hiyo niwaombe sana ndugu zangu wakuu wa mikoa ambao mnanisikia, mmoja yuko hapa lakini wengine wananisikia kupitia runinga, wachukue hatua zinazostahiki bila kuleta vurugu, fujo na uonevu. Lakini wito wangu pia kwa ndugu zetu wa machinga au wajasiriamali, na wenyewe nao wajitahidi kufata sheria na kanuni zilizopo, lakini wajitahidi kufuata yale wanayopangiwa na wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya. Ndugu zangu, baada ya kusema hayo, niwatakie kazi njema mliohapa leo, mwende mkaanze kazi, na wale walio kazini mwende mkaendeleze kazi, nami nakwenda kuendeleza kazi ya marekebisho. Asanteni sana.
Asante sana Mheshimiwa Rais na